Mi najua vijana wengi wa Tanzania sasa hivi wamejiandaa kwa ajili ya kupiga kura. Tunaelekea kwenye mwezi wa uchaguzi, of course Oktoba. Na utakuwa umesikia kauli nyingi sana kuelekea mwezi Oktoba kwenye ishu nzima ya uchaguzi, na baadhi ya watu wanakuambia kwamba Oktoba tunatiki, kwa maana ya Oktoba tunakwenda kupiga kura. Lakini ushajiuliza au ushakaa ukafikiria kwamba unajua uchaguzi ni nini? Taratibu za wewe mpiga kura au haki yako kama mpiga kura ni ipi? Wewe ni wakina nani ambao wanapaswa kushiriki kwenye uchaguzi? Vitu kama hivyo. Najua utaweza kudhani labda unavijua na nini, lakini ushaingia deeply kwenye hivyo vitu ukajua haki yako kama mpiga kura au kama mwananchi wa Tanzania, vitu muhimu vya kuzingatia. Lakini pia kama unataka mabadiliko kwenye nchi yako, unajua cha kufanya ni nini? Ni kupiga kura. Sasa mi leo niko na wakili msomi Said Luhunga hapa, nataka aniambie kwa undani kidogo kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Tuanzie uchaguzi ni nini, historia yake, mpaka yeye mwenyewe rai yake kwa wananchi kuhusiana na swala zima la kupiga kura. Atakuja kutuambia hapa hapa. Ushasikia wakili msomi, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa hapa. Karibu sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hii ni E-Talk ya Rick Media. Of course, siku zote niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Jizo Sound. Na leo ninaye wakili msomi Said.
Naam, asante sana.
Karibu sana wakili. You good? Face your mic, my brother.
Naam, asante sana.
Isogelee tu. Uko sawa?
Ya, niko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Rick Media.
Asante sana.
You look fine yourself. Uko busy sana na mambo ya sheria sheria, eh?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Oh yeah.
Ya, kuonekana hivi ni takwa la kisheria.
Oh yeah.
Ya, nakushukuru sana, asante sana.
Karibu sana bana. Mi leo nimetaka uje utoe somo bana, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na kama unavyoona mtandaoni kila mtu ana lake, huku hivi huku hivi. Sasa mi nataka kila mtu ajue umuhimu wa kupiga kura, umuhimu wa uchaguzi kwenye nchi yetu, right?
Ndiyo.
Lakini pia haki za mpiga kura ni zipi, yaani mtu ambaye anaenda kukamilisha zoezi la uchaguzi, maana ndo wapiga kura wenyewe. Kwanza kabisa tuanze na uchaguzi ni nini, kwa maana ya historia nzima ya uchaguzi mpaka hapa tulipofikia.
Sawa sawa. Kwa kifupi, uchaguzi ni mchakato wa kidemokrasia wa watu kuchagua viongozi wao, ambapo kunakuwa kuna makundi mawili.
Isogelee tu mic.
Ndiyo, kunakuwa kuna makundi mawili kati ya wachaguliwa na wanaochagua.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mchakato wa kidemokrasia ambao hauhusishi vurugu wala hauhusishi njia yoyote ile isipokuwa demokrasia ya kuchaguana. Kutoka kuna kundi la watu linakuja kujieleza mbele ya kundi kubwa la watu, linaeleza mambo ambayo litakayowafanyia jamii, basi jamii ikiridhia itawachagua.
Okay. Okay.
Ya, lakini kikatiba hii inapata mamlaka kwenye ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo imesema jukumu kubwa la serikali iliyoko madarakani ni kwa ajili ya watu.
Okay.
Kwa hiyo hapa ndo tunapata uhalali.
Okay.
Na kabla ya hapo, back in the days hakukuwa na uchaguzi. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kinaitwa survive for fittest.
Okay.
Atakuja mtu hapa Tanzania.
Hiyo ni nini hiyo?
Hiyo kabla ya michakato ya kidemokrasia ya kupata viongozi, watu walikuwa wanakaa madarakani kutokana na nguvu walizokuwa nazo, nguvu za kijeshi, nguvu za kitajiri, mashamba na vitu vingine.
Okay. Okay. Ndo akina Idi Amin huko akina.
Ya, inaweza ikawa vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Lakini baadaye kuna watu wachache wakakaa wakaona hii njia sio nzuri ya kuweza kupata viongozi, basi kukaanzishwa utaratibu unaoitwa mkataba wa kijamii ama social contract, ambapo unaotuelekeza sisi tuchague watu kwa ajili ya kusimamia maslahi yetu. Hiyo ndo naweza nikasema historia fupi ya uchaguzi ama huu mchakato ulitoka wapi.
Ya uchaguzi. Okay.
Ndio.
Na umeielezea vizuri sana. Kwa maana halisi ni kwamba inahusisha wananchi wote, right? Natamani kujua ni watu gani ambao wanatakiwa kushiriki kwenye uchaguzi. Maana ukisema mwananchi, hata mtoto aliyezaliwa leo ni mwananchi. Hata mtu anayefariki leo akiwa na umri mkubwa ni mwananchi pia.
Ndio.
Watu gani ni sahihi ambao wanatakiwa kushiriki kwenye uchaguzi?
Kwa mujibu wa sheria yetu ya nchi ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu cha 5 kinaelezea kwamba raia yoyote yule ambaye ametimiza umri wa miaka 18 basi anaruhusiwa kupiga kura ama kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka. Ambapo ibara hiyo hiyo, ibara ndogo ya pili inaelezea makundi ambayo hayataruhusiwa kupiga kura. Kwanza, mtu yoyote ambaye yuko Tanzania ambaye sio raia wa Tanzania haruhusiwi kupiga kura.
Okay.
Mtu yoyote yule ambaye ana tatizo la afya ya akili haruhusiwi kupiga kura.
Okay.
Lakini pia Mtu yoyote yule ambaye hana kitambulisho ama hajafuata taratibu zote zile za kuweza kushiriki katika uchaguzi haruhusiwi kupiga kura.
Hata kama ni mwananchi.
Hata kama ni mwananchi hataruhusiwa kupiga kura kwa sababu kuna daftari maalum ambalo lipo na serikali huwa inatangaza kwa ajili ya watu kuweza kujiandikisha kwa ajili ya kwenda kuweza kupiga kura.
Kupiga kura.
Lakini pia hilo kundi la kwanza la watu wanaochagua. Ukienda kwenye kundi la watu wanaotakiwa kuchaguliwa, ukisoma ibara ya 21 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaelezea kila mtu ana haki ya kuweza kushiriki katika mambo ya kijamii ikiwemo na kupiga kura.
Oh yeah.
Kwa hiyo hapo ndo tunapata uhalali. Hata wewe Sarafina leo hii ukiona sisi watu wa Dar es Salaam, unatokea wilaya gani ama jimbo gani wewe hapo?
Mimi si huku Kinondoni.
Ya, unatokea Kinondoni. Ukiona
Huku ni Ubungo bana. Ubungo.
ya, ukiona inafaa, umejipima inatosha kupitia ibara ya 21 ya katiba, basi unaweza kwenda kuchukua fomu kupitia chama chochote kile cha siasa ili uweze kwenda kushiriki.
Hiyo sasa natangaza nia.
Ya, kwa hiyo mtu yoyote yule raia wa Tanzania anaruhusiwa kuwa kiongozi na amepewa nguvu na kifungu hicho cha
Alo. Oh yeah. So sio kushiriki tu kupiga kura, hata kupigiwa kura.
hata kupigiwa kura. Ndio.
Okay, hiyo imekaa sawa. Na kwa najua hii inaweza ikawa ni rahisi sana kwa watu kufahamu, lakini kwa kuongezea tu, tunapiga kura kila baada ya muda gani?
Ndio. Kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapiga kura kila baada ya miaka 5. Maana yake uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kila baada ya miaka 5 tunawachagua.
Okay. Okay.
Na kwa nini tunawachagua kila baada ya miaka 5? Ikumbuke huu ni mkataba kati yetu sisi na wale wanaotutawala.
Okay. Na viongozi.
Kwa hiyo baada ya miaka 5 wanaturudia, wanakuja wanatueleza tuliwaahidi haya, tumefanya haya, hivyo tunaombeni tena ridhaa.
Tukafanya haya.
Kwa hiyo tunalifanya renewal of that contract.
Okay.
Yeah.
Ukiniambia kuhusiana na baada ya miaka 5 kupiga kura, ndazungumzia umuhimu labda wa watu kujua namna nzuri ya kuchambua kwamba kiongozi huyu alituambia hiki, akafanya hiki, hajafanya hiki. Tuzungumzie uhuru wao kwenye labda kuzungumza au kuonyesha wazi vile vilivyotendeka kupitia uongozi uliopita, labda na wanachokitarajia wao kwa uongozi ujao. Uhuru wao.
Uhuru wa wananchi. Kwanza nafikiri kuna kitu kinaitwa manifestation ama kwa Kiswahili tunaita ilani za uchaguzi. Zile ilani za uchaguzi huwa zimeelezea kwa maandishi ni yapi serikali ambayo inayotaka kuja kututawala inataka yatekeleze.
Okay.
Kwa hiyo after hiyo miaka 5 wanarudi, wanatukuta sisi wananchi tuko na ile ilani yao.
Okay.
Kwa hiyo tutawaelezea, tutachambua kwamba haya yalifanywa, haya hayakufanywa.
Okay.
Hivyo nafikiri wanaweza, sijui wana uhuru wa kuzungumza.
Wana uhuru wa kuzungumza.
Na ndio maana kuna uhuru wa vyombo vya habari, unaweza ukajitokeza, ukasema chama fulani kiliahidi hiki, tukawapa madaraka lakini hawajatekeleza hiki.
Okay. Okay.
Hivyo hatuwataki kwa sababu hizi. Kwa hiyo sio kosa kusema hauwataki kwa sababu waliahidi hiki na hicho hakikutekelezwa.
Okay.
Ama sio kosa kuwashauri, jamani, kwa kipindi hiki hamkufanya hili. Hivyo ningetamani kipindi kijacho muweze kufanya hili.
Okay. Na hiyo ipo kwenye ilani kabisa ya uchaguzi.
Ya kwenye ilani, hata ukisoma kwenye imani za vyama mbalimbali, wanakop pamoja na katiba yetu kwa sababu katiba, kwa mujibu wa katiba yetu kila mtu ana haki ya kujieleza.
Okay.
Japo anajieleza kwa mipaka. Usije ukajieleza uka influence watu kwa ajili ya kufanya vurugu
Yeah, I like that.
ama kufanya vitu, kuna mipaka ya kuwaambia watu kwamba mlisema mtatujengea barabara, hamjatujengea barabara, kwa hivyo hamjafanya sawa, hilo sio kosa.
Kuna mipaka yake.
Lakini kuwaambia watu mlisema hamjajenga barabara, hivyo hatuwataki, tunataka tuwapige mawe, hapo umekwenda unachochea vitu ambavyo vinavunja amani.
Na unachochea vitu ambavyo vinavunja amani. Okay.
Na ikumbukwe amani ni jambo la msingi.
Oh yeah, kwenye nchi yetu ya?
Ndio.
Okay. Hapa nilikuwa nawaza kitu kimoja. Kwa mfano mimi kwetu Mbeya.
Ndio.
So huku nimehamia tu, unaona?
Ndio.
Kwenye kupiga kura, kuna zile kwamba tunamchagua mbunge wetu, kuna hii ikoje utaratibu? Kwa mtu mwingine anaweza akawa afahamu. Kwa mfano mtu ametoka mkoa mwingine kahamia mkoa mwingine, anaruhusiwa kupiga kura kwa ajili ya mbunge, sijui diwani na viongozi wengine mpaka rais?
Kwa mujibu wa sheria zetu, ndio maana huwa kuna marekebisho ama huwa kuna lile daftari huwa linafanyiwa, watu wanajiandikisha Upya taarifa zetu.
Okay.
Kwa mfano hii nchi ni kubwa, ina mikoa zaidi ya 31, 32.
Okay.
Na hatukatazwi kufanya movement kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hivyo nikijisikia nimechoka kukaa Dar es Salaam naweza nikahamia Mwanza.
Mhm. Okay.
Hivyo kila baada ya miaka 5 huwa kunafanyika marekebisho ya lile daftari la kudumu la wapiga kura.
Wapiga kura.
Kwa hiyo kama unajiona mpaka siku ya tarehe ya kupiga kura nitakuwa Ubungo, basi unaruhusiwa kwenda kujiandikisha kwenye sehemu yako, maana inamaanisha kwenye mtaa husika, ili uweze kuchagua mwenyekiti wa mtaa unaoishi, diwani wa kata pamoja na mbunge.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini kama itatokea dharura, umejiandikisha Mwanza, alafu siku ya uchaguzi uko Dar es Salaam, lakini una wiu wa kupiga kura, unatamani upige kura, basi nafikiri utaruhusiwa kupiga kura ya rais peke yake, kwa sababu rais ni wa nchi nzima.
Mhm. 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 Okay.
Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu tunapojiandikisha kunakuwa kuna hesabu kamili ya wapiga kura. Wapiga kura wa eneo hili 2000.
Mhm. Mhm.
Tukiruhusu watu wa Mwanza waje wapige kura ya mbunge ama ya diwani Ubungo, tutapelekea kupoteza hesabu.
Mhm.
Kwa hiyo tutajua kura ni ngapi, zimepigwa na watu gani na vitu kama hivyo.
Mhm.
Lakini kura ya rais ni kura ya moja kwa moja.
Lakini pia mtu huyo anakuwa hajui utendaji wa eneo husika, labda mbunge kafanya nini, kwa hiyo anapiga kwa miemko labda.
Ya hivyo vitu vyote. Ya hivyo vitu vyote ni vya msingi katika kuzingatia.
Okay. Labda swali langu la msingi liwe kutoka kwako kwenda kwa wananchi. Umuhimu wa kupiga kura ni nini?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, huu ni mkataba.
Mhm. Mhm.
Na kwenye mkataba ni muhimu kushiriki, kwa sababu unakuwa una mambo yako unayahitaji yafanyike.
Okay. Mhm.
Kukosa kwako kushiriki katika mchakato mzima wa kupiga kura kuna kufanya watu wengine waende wakakufanyia maamuzi. Kwa mfano, labda interest zako zilikuwa ni barabara, maji, pamoja na umeme.
Mhm. Mhm.
Lakini miongoni mwa hao wagombea kuna mtu mwingine akaja, yeye anapenda burudani tu, michezo na vitu vingine.
Mhm.
Wewe kukaa ndani, kundi kubwa la watu likamchagua yule ambaye anapenda vitu hivyo, kutakufanya wewe kuweza kuchaguliwa ama kufanyiwa maamuzi.
Mhm. Mhm.
Watu watakuchagulia mtu ambaye wewe hukumtaka.
Wewe hukumtaka. Mhm.
Lakini pia inapoteza uhalali hata wa kuhoji, naweza nikasema, kwenye nafsi yako wewe mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Hukwenda kupiga kura, alafu unalalamika wakati mwingine.
Mhm.
Hujashiriki kwenye uchaguzi, hujapiga kura, kwa hiyo haijakaa sawa.
Oh yeah. Okay.
Lakini pia kitu kingine labda naweza kutoa wito kwa kundi kubwa la vijana.
Mhm.
Sisi kwa namna moja ama nyingine ndio tunaathirika sana na uongozi ambao unakuwa madarakani.
Mhm.
Kwa sababu mimi ama na wewe tuna miaka zaidi ya 20 ambao tutakuwa tunalitumikia taifa.
Mhm. Mhm.
Hivyo kuna umuhimu sana wa sisi kushiriki katika uchaguzi ili kuweza kufanya maamuzi kwa ajili ya maslahi yetu.
Oh yeah.
Lakini kwa bahati mbaya mimi nimeanza kupiga kura 2015.
Mhm.
Niliamka saa 12 kwenda kwenye kituo. Vijana tuna mwamko mdogo sana. Hili jambo linatuhusu kwa asilimia 90, lakini hatushiriki. Sisi tunakwenda kushiriki kwenye mitandao ya kijamii, tunakwenda kushiriki kwenye vijiwe na sehemu zingine, lakini kwenye vituo hatuendi kushiriki.
Okay. Mhm. Oh yeah.
Kwa hiyo natamani sana vijana tuwe tuna mwamko kwa ajili ya kupiga kura ili kuweza kujifanyia maamuzi yetu sisi wenyewe.
Ya kupiga kura. Okay. Oh yeah. Kwa kumalizia tu kabisa hapo, ni kitu gani ambacho ukipita mtandaoni unaona vijana wanakisema kuhusiana na pengine uchaguzi, mchakato mzima wa uchaguzi, lakini kwa uelewa wako unaona kabisa wanakosea?
Mambo yanayozungumzwa ni mengi na naweza nikasema huu ndo wakati wake, na huwa kuna kitu kinaitwa joto la uchaguzi.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu vingi vinazungumzwa, labda kama unaweza ukanielezea ni kitu gani exactly.
Wengine wanasema tusipige kura, wengine wanasema labda hakuna umuhimu wa kupiga kura, wengine pengine wanatumia hasira. Natamani kuona take yako kwenye hilo.
Kwanza kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Anayesema nisipige kura anaweza akawa na hoja ya msingi, lakini pia anayesema apige kura pia ana hoja ya msingi.
Mhm. Mhm.
Ikumbukwe kupiga kura ni haki, lakini hakuna wajibu. Kwa hivyo kama wewe unatamani kupiga kura ni haki yako, nenda kapige kura.
Oh yeah.
Yeah, lakini pia kama hautamani kupiga kura, unaweza ukakaa, ukatulia, lakini unachotakiwa ufahamu kwamba unakwenda kufanyiwa maamuzi na watu wengine.
Na sio uzalendo pia.
Na sio uzalendo. Lakini pia jambo lingine la mwisho unaloweza kusema,
Okay. Mhm.
tuna vitu vingi ambavyo tunavyovitamani kama taifa.
Mhm.
Na hii nchi haikuanza jana wala juzi, imeanza muda mrefu.
Mhm.
Wanasema polepole ndio mwendo. Hata kama kuna jambo unataka lifanyiwe mabadiliko, kuna kitu unatamani kibadilike, nafikiri hakuna jambo zuri kama kukipa kitu muda, alafu kitakwenda kubadilika taratibu.
Mhm. Okay. Okay. Oh yeah.
Ndio.
Wewe utakwenda kupiga kura?
Ndio, of course, lazima nipige.
Oh yeah.
Unapigia kituo gani?
Mimi napigia kura Sinza.
Sinza.
Naam, Sinza.
Mashallah, mashallah. Anyways, nisikuibie muda wako sana wakili msomi. Labda wajue unapatikana wapi na umebezi sana kwenye upande upi?
Kama ulivyonitambulisha hapo mwanzo, naitwa Wakili Saidi Luhunga. Napatikana Sinza.
Bana Saidi, karibu sana na nashukuru sana kwa muda wako. I hope sijakuibia sana muda wako.
Asante sana.
Thank you so much. Bana, una kila sababu ya kwenda kupiga kura. Iwe ni kijana unanisikiliza sasa hivi, ni mtu mzima, ikiwa tu umefikisha miaka 18, basi jua kabisa una kila sababu ya kwenda kupiga kura. Kama una akili timamu kabisa, hauna shida yoyote ya akili, basi nenda kapige kura, kwa sababu huo ndo uzalendo wenyewe ambao kila siku tunauzungumzia. I hope umeelewa kile ambacho tumekigusia kidogo tu, kwa sababu naona kama kuna mchanganyiko wa fikra huko mtandaoni, kila mtu analoliwaza. So mimi nikaona nije nikukumbushe tu vitu ambavyo vinakuhusu wewe kama Mtanzania. So the choice is yours. Kama unamtaka kiongozi basi nenda kampigie kura, kwa sababu huwezi kulalamika kwamba wamefanya maamuzi ambayo sio kama hujashiriki kufanya hayo maamuzi, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera anaitwa Juma Koba KB Pixel, and this is a widow.